Namwona mtoto anaitwa Baraka.
Amina baba.
Amina nini? Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Mtoto wako watatu anaitwa nani?
Anaitwa Loveness.
Eh?
Loveness.
Loveness. Kwa Kiingereza tunamkatia ataitwa nani? Blessing. Blessing maana yake nini?
Asante baba.
Mtoto wako watatu amebeba baraka za familia.
Amina. Amina baba.
Nimesemaje?
Amebeba baraka za familia.
Mtoto wako wangapi?
Watatu.
Bwana ananipeleka kwa mtoto wako wangapi?
Watatu.
Ulipompata mtoto wako watatu, ulipojifungua mtoto wako watatu, njia zenu zilifunguka.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Njia zenu zilifunguka isivyokuwa. Tangia siku alipozaliwa huyu mtoto wako anaitwa Baraka, nimemkatia jina Baraka.
Amina baba.
Nimemkatia nani?
Baraka.
Kwa Kiingereza sio wa kike, ataitwa nani?
Ni wa kike.
Blessing.
Blessing.
Sasa tunamuita Kiingereza anaitwa Blessing. Kiswahili tunamuita nani? Baraka. Huyu mtoto wa tatu alipozaliwa tu, kuanzia siku hiyo njia zikafunguka za kwenu isivyokuwa kawaida.
Ni kweli baba, tulifungua biashara tokea nimekuwa na mtoto watatu.
Zoom, zoom, prophesy.
Mbona kama una wivu sasa?
Nisaidie nabii.
Nilipomuona huyu mtoto wa tatu, Bwana akaniambia usimuite ile jina unamuita wewe. Bwana akaniambia nimuite nani? Blessing, Baraka. Haleluya.
Amen.
Jina la pili leo anaitwa Loveness. Kampe jina la pili, utaanza kumuita pia nabii amesema unaitwa Blessing.
Amina baba.
Anaitwa nani?
Blessing.
Bwana akaniambia huyu mtoto ni lango la baraka kwenye familia.
Amina baba. Amina baba.
Nini cha kufanya kwa huyu mtoto? Muombee sana huyu mtoto, mkuze katika njia ya kumjua Mungu sana.
Asante baba.
Umeelewa?
Ndio baba.
Watoto wengine wote wasome, lakini wasome tofauti sana. Kwa sababu kupitia mtoto mtakuja kuona baraka isiyo kwenye nini? Kwenye familia.
Asante baba.
Nilete kesho nimbariki.
Yupo hapa.
Lete, kamlete.
Ndio Loveness.
Loveness kimbia sasa. Mbona dada unalia tena sasa? Kwa nini unalia? Kwa nini analia? Basi, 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 basi. Hey, hey, jamani. Basi sasa, basi, basi. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Blessing. Hey. Love. Jambo.
Jambo.
Haya, futa machozi. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Unafurahi?
Ndio.
Unachofurahia ni nini? Kwa nini unalia? Ninakubariki.
Amen.
Utaendelea kuwa baraka kwenye familia yenu.
Amin.
Kwa jina la Yesu. Blessing. Nakubariki kwa jina jipya la Blessing. Unaitwa Blessing, nimekubatiza kwa jina hili. Mimi nabii wa Bwana. Na kupitia wewe utakuja kuwa baraka kwenye familia. Pamoja kwamba utakutana na vita vikali sana vya kusababisha hata usisome au uishie njiani, lakini hautaishia njiani shuleni. Utasoma katika jina la Yesu. Hautaharibikiwa utakapokuja kuwa mkubwa, na hutaharibiwa na wanaume kwa jina la Yesu. Utakutana na vita vikali. Mtoto atakutana na vita vikali.
Saidie baba.
Atakutana na nini?
Na vita vikali.
Atakutana na vita vikali kiasi ambacho watataka aishie njiani asisome,
Saidie baba. Msaidie baba.
na watamtengenezea tabia za ajabu, lakini nimembariki kwa alama hii ya kinabii na kwa nguvu ya kinabii katika jina la Yesu.
Amina baba.
Amen.
Mtolee sadaka ya mzaliwa wa kwanza.
Amina baba. Amina baba.
Watoto wengine wako hapa?
Wapo.
Oho. Mkubwa yupo?
Wa pili yupo.
Wa pili yuko wapi? Kimbia, sijakaona wivu.
Shera.
Sijakaona wivu sasa. Ulinyunyizia ema. How are you?
I'm fine.
Uko salama?
Ndio.
Huyo anapenda masuala ya Mungu Mungu sana. Anapenda masuala ya Mungu Mungu sana.
Ni kweli.
Unataka kuwa mtumishi?
Ndio.
Nimekubariki na wewe katika jina la Yesu. Nimekubariki na wewe katika jina la Yesu. Huyu ni mtumishi.
Amina baba.
Nimekubariki kwa jina la Yesu. Kuna mwingine?
Yupo mdogo.
Mdogo.
Nishamwombeaga yeye.
Nishamwombea.
Nimesema jamani, nikikuita kama uko na familia yako kaa nao nyuma. Yaani nikikuita wewe familia yako yote ikufate nyuma yako. Kama ni ndugu zako, mume wako, mke wako, watoto wako, wawepo nyuma hapo, wote wapate unabii. Kwa jina la Yesu.